Niombe ushike mic.
Haleluya.
Wageni waalikwa, piga vigelegele kwa Baba Loveness. Unajua kwa nini watu wanaburudika? Hii ni mtu ya Kongo, Papa Modiba. Yaani anapiga goti mara mbili, anarudi mara tatu anarudi. Asante, nikuombe karibu kwa ajili ya kutoa nasaha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, naomba mnisamehe. Mimi naomba mama aanze kuongea kwanza, kwa sababu nikiongea mimi atakuja kuongea ile niliongea mimi.
Piga vigelegele. Asante, asante. DJ Nimu, asante. Ladies, ladies, ladies. Hii ni nchi ya Mama Samia. Wanaume lazima wawe watulivu. Piga vigelegele kwa wanawake. Mama, kwa niaba ya baba basi uzungumze na baba hataongea leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nawapenda wote. Mimi nina mambo mawili au matatu tu. Kwanza nataka nimwambie Loveness. Loveness mwanangu, umeishi kwenye neno, umekuwa kwenye neno. Hicho ndio kitu cha msingi kwenye maisha yako. Mheshimu mume wako. Angalia mimi ninao wa kwangu hapo tokea ujana.
Piga vigelegele.
Mume wako ni kila kitu. Ukishatoka kwa baba, ukishatoka kwa mama, mume ni kila kitu. Mwangalie kama mtoto. Yaani huyo ndio mtoto wako wa kwanza.
Kelewi.
Huyo ndio mtoto wako wa kwanza. Mwangalie kama mtoto. Una mama mkwe Loveness. Jaribu kumtii mama mkwe kama alivyokuwa ananitii mimi, baba, mama, mama wadogo unao mashemeji, waangalie. Wakija sio kwa vile umepika ukaanza kukimbizana na sufuria, tenga hapo wale washibe. Tenga wale washibe. Kama hamna watajua kweli hamna, lakini nyumba inayopikwa inajulikana kwamba hii imepikwa. Loveness mwanangu, hekima ni kila kitu. Yaani usipokuwa na hekima unaona kila kitu ni kigumu, lakini hekima unapanda, unavunja milima yote, unaona kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo nakusihi mwanangu, waheshimu wakubwa unaowakuta huko na wadogo na kila mtu unaomkuta huko. Cha muhimu tu usiende kwa jirani kupiga umbea. Asante.
We. Haya, subiri, subiri kwanza. Baba anasema kidogo, neno moja. Neno moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtoto wangu nimekabidhiwa na mchungaji Adam kwamba mtoto wangu ni Jacob. Kwa hiyo mimi naruka na Jacob. Jacob mwanangu, kule kwenye send off tuliongea tukamaliza, leo siyasemi kabisa. Naomba tu Mungu alimpa AKA Jacob akamuita Israeli. Wewe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Hebu subiri kidogo. Wageni waliko mpo? Unajua mzee ni mtu wa heshima. Yakobo mwanangu, yaani nakwambia Mungu amekuita Israeli. Unaona mzee alivyo na heshima, akaenda kwa mama anamwambia mama, mama anasema, yaani ukienda kwa jirani kupiga umbea, zile sufuria zitakoma. DJ Ibu mwenye wazee wa heshima.